Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa jina naitwa Shemkai.
Shemkai, bila shaka shabiki ndakindaki wa Young Africans. Jana mpira kiujumla, performance ya timu yako umeionaje?
Performance nimeona nzuri, ila inaonyesha kwamba timu ina uzembe mkubwa upande wa beki. Kwa sababu mpira unapigwa watu wamesimama tu, yani hata kumgasi mtu ambao matatizo haya yameshajitokeza katika mechi tuliyocheza na wale Waarabu. Naona yani mtu anaruka kichwa yuko peke yake, yani watu hawajui majukumu yao, hususa upande wa beki. Upande wa forward sina matatizo nao sana, japo una makosa madogo madogo, lakini upande wa beki matatizo ni makubwa sana. Alafu hapo hapo unaambiwa amesajiliwa beki anaitwa Doumbia, kakaa tu achezi. Alafu mchezaji huyo ameletwa kwa gharama kubwa, ukizingatia kwamba ameletwa kuja kuimarisha safu ya ulinzi ya Yanga, achezi mpaka leo. Sasa tunashindwa kuelewa. Sasa kwa staili sidhani kama timu zetu zitakuwa zinasonga mbele zaidi ya kwa wasindikizaji.
Labda Dombe acheze kwa sababu anataka alinki vizuri na wenzake, azoee mchezo Yanga anapocheza.
Hakuna cha hivyo, kwa sababu mchezaji yoyote mzuri, chukulia mfano alivyokuja Bernard Morrison. Sawa, kama unakumbuka. Alikuja akaingia akacheza. Sawa, amekuja Kenneth Musonda amekuja anacheza. Sasa unaweza kusemaje unaleta mchezaji wa kuja kumjaribu wakati wewe upo katika mashindano?
Wana Yanga mmekuwa na wasiwasi labda na Dombe ya kiwango chake.
Yule tunaona kabisa kwamba sio mchezaji sahihi. Mchezaji sahihi lazima aje acheze. Mimi ndio maoni yangu hayo.
Sasa jana tumeona timu baada ya kutoka Khalid Aucho, kuna kidogo pale kati palikuwa kama pameyumba. Nini kifanyike mchezo unaofuata, kwa sababu hatujafahamu kama Aucho atachukua muda mrefu au atarudi kwenye kikosi kwenye mchezo ambao unafuata weekend ijayo.
Hapo sasa masuala hayo inabidi tumwachie mwalimu, kwa sababu mwalimu yeye ndo ataangalia mchezaji gani ataperform, ili kwa sababu wachezaji nafasi yake ile wapo kama wachezaji kama watatu hivi wote wanacheza nafasi hiyo. Kwa hiyo yeye mwalimu mwenyewe ndo ataangalia uwezekano, ila kwamba lazima asiache masiara. Akileta masiara wale jamaa hata hapa wanaweza wakapata matokeo, kwa sababu wale watakuja kupata matokeo kwenye mpira ya cross au ya kutenga.
Nini kifanyike sasa kwenye hiyo safu ya ubeki, kwa sababu tumeona magoli mawili dakika 20 mwanzoni dhidi ya US Monastir alikuwa magoli ya hivyo hivyo. Tumeona jana goli la kusawazisha nao ilikuwa ni goli la hivyo hivyo. Nini kikafanyike kwenye safu ya ubeki hapo mwalimu akifanya?
Yaani mwalimu anatakiwa awe makini sana na mabeki wake, awaeleze umuhimu kwanza wa mechi yenyewe, na sio kwenye mechi ile tu, yaani kwenye mechi zote dakika moja yoyote ile sekunde inahitajika kutumika vyema. Yaani inapotokea kona, sawa bwana, inapotokea faulu, yani lazima watu wakabe man to man, yani mtu na mtu. Umeelewa? Sio mtu anakabia kwa macho. Na sisi mashabiki tuna nani, tunasikitika sana kwa sababu kama mechi ya jana ilikuwa mechi ishaisha ile. Lakini unakuja kusawazishiwa goli, mabeki wamesimama tu hivi.
Tumeona wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Yanga kipindi anapokuwa anamiliki mpira na mpira ni timu hatari sana, lakini kipindi mpinzani akishika mpira wanakuwa kama wanapoteana hivi kwenye kukaba. Unadhani tatizo hili kwenye timu huwa linasababishwa na nini zaidi? Kwa sababu tunaona timu jana kama kuna wale jamaa walikosa magoli kama mawili vya wazi, moja iligonga mwamba ikatoka nje, kila akishika mpira wanakuja kasi.
Tatizo ni kwamba timu yetu huwa wanakaba kwa macho. Yaani wanakaba kwa macho. Akabi man to man. Yaani kwa sababu unatakiwa unapopoteza mpira, lazima uhakikishe kwamba wewe unakuwa na spidi kubwa kuliko yule mpinzani wako ambaye ana mpira, ili uweze kurudisha katika himaya yako. Lakini sasa unakuta wao wanakuwa wanakabia macho. Ndio maana unakuta hali kama hiyo inatokea. Kwa hiyo haya majukumu ya kocha kuyaangalia, na ndio maana nikasema kwamba kama watafanyia kazi swala hilo, hata kama mfano tutavuka, lakini uko mbele tutatolewa mapema tu, kwa sababu tutakutana na timu ambazo zina ubora zaidi ya hizi ambazo tunacheza nazo sasa hivi.
Sawa sawa. Turudi kwa Fiston Mayele. Tumeona jana kwa mara ya kwanza kwenye hatua hii ya makundi ameweza kupiga goli lake. Performance kiujumla ya Fiston Mayele, wewe binafsi umeionaje kwenye hatua hii ya makundi?
Mayele bwana ni mchezaji mmoja ambaye anajitambua, anajituma kadiri ya uwezo wake kusema ukweli. Tatizo linalo Mnyima raha tuseme, yani huduma ile ni kutoka kwa mawinga wake, kwa sababu yeye muda mwingine anakuwa ameshaingia kwenye boksi, unakuta yeye mpira hapati, yani huduma zile zinakuwa hafifu. Lakini Mayele ni mchezaji anajitambua, hata Kenneth Musonda ni mchezaji anajitambua. Tatizo bado lipo sana kwa mawinga wetu. Mawinga wetu sisi wanakimbia, lakini mipira yao mingi inakuwa haina madhara. Umeelewa? Yaani anaweza akakimbia winga na mpira mara 4, mara moja ndio ikawa na madhara, mara tatu zote mpira unapotea tu.
Kwa klabu ya Yanga kuna haja ya usajili unaokuja kusajili wingers wengine,
Yaani nafasi hiyo ni muhimu sana kutafuta mawinga wanaoelewa, wanaojitambua.
na pia labda kuna umuhimu wa kuwepo kwa Bernard Morrison. Tumeona michezo hii amekosekana kabisa, yuko nje ya kikosi.
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye hajitambui wala hajui uthamani wake. Sasa mchezaji kama yule, kwa mimi maoni yangu, ni mchezaji wa kuachana naye na nafasi yake kuleta mtu ambaye anajitambua, kwa sababu tunaona hata Ulaya kwamba mchezaji kama hana nidhamu, hajui wajibu wake, huwa mchezaji sio mkubwa kuliko klabu. Klabu ni kubwa kuliko mchezaji. Mchezaji anapita, klabu ipo. Umeona? Na sisi tunaumia sana sisi mashabiki, sio yeye. Yeye analipwa mshahara wake anakula tu. Sawa bwana. Kwa hiyo wachezaji kama wale ni wa kuachana nao. Tafuta wachezaji wengine. Wachezaji wapo.
Turudi tuongelee swala la mwisho kwa upande wa pili, mpinzani wako Simba juzi amepata pointi 3 dhidi ya Vipers. Kwa mwenendo ambao wanaenda Simba, tunaona kuna game ambayo za nyumbani pia anazitegemea. Unaona ile tunaweza kusema ule mpango wake au ile target yake anaenda kuifikia ya kwenda nusu finali mwaka huu.
Simba bwana anaweza akaifikia, kwa sababu Simba unamwangalia hata gemu yake ya kwanza anafungwa goli 2 na Uloya. Simba wako vizuri. Tatizo tu ni kwamba forward yao na yenyewe ina matatizo, kwa sababu kama ukiangalia Boko alikosa nafasi karibu 3 za wazi. Na game Simba alishaimudu ile. Yaani Simba kule alikuwa anatoa sare au anashinda, lakini forward imemwangusha. Kwa hiyo yeye nafasi yake kusema ukweli bado iko vizuri, ukizingatia kwamba tayari amepata matokeo ugenini. Sawa bwana, ana asilimia kubwa sana yule jamaa kuja kumfunga hapa. Na Simba wenzetu wana kitu kimoja, wanacheza sana, yani wanacheza sana jihadi. Unajua Yanga sasa hivi kitu kinachoitwa jihadi katika kucheza, mimi naweza nikasema tumecheza katika mechi moja tu ya Klabu Afrika. Basi. Ile ndio tulicheza jihadi. Lakini mechi zilizobaki tena tunacheza kama vile sisi tumeshakuwa na uhakika fulani wa kusonga mbele. Lakini Simba mimi nawapa nafasi vile vile ya kusonga mbele, kutokana na jinsi ambavyo wanatambua umuhimu wa hiyo michezo, kwa sababu hata timu iliyowafunga Simba si timu ndogo. Yule ni Giant Afrika, kashachukua klabu bingwa mara 3, kashachukua shirikisho mara 3. Sawa bwana, ile ni klabu kubwa. Na yule tangia amekuja ardhi ya Tanzania hajawahi kufungwa. Kacheza na Yanga mwaka 98, Yanga kafa 6 kule, hapa kapigwa wametoka 3-3. Sawa, kacheza na Namungo, Namungo kafungwa 1 kule, hapa kaja kafa 3. Naona. Kwa hiyo ile ni klabu kubwa barani Afrika. Naona. Kwa hiyo ukifungwa na klabu kubwa kama vile huwezi wewe kujilaumu.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao mechi ile iliwakatisha tamaa na wengine wakaanza kuongea kuhusu kocha, sijui viongozi na vitu kama hivyo? Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba mimi nawaambia watulie, timu yao ni nzuri. Kama kuna mapungufu, kuna mapungufu madogo madogo tu. Naona, lakini mshambuliaji wao hatari ambaye walikuwa tegemeo lao kasharudi uwanjani. Mimi naona kwamba wao nafasi kubwa watakuwepo nayo, kwa sababu mtu kama Fili anapopata nafasi huwa hana masiara. Umeelewa? Yaani anapopata nafasi ndani ya boksi hana masiara. Kwa hiyo mimi naambia watulie, timu yao bado ina nafasi ya kusonga mbele.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Haya.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.